Pai yao hawajalipa kwa muda,
Mm.
na wamesema kwamba mmesema kwamba mmeshaanza kulipwa, lakini ile sabu mlikuwa mnaitoa wafanyakazi hawa hawajalipwa, wanadai, kuna mtu anadai 400,000, mwingine anadai 80,000, mwingine anadai ngapi. Sasa amemaliza.
Mm.
Kuna sabu mwingine alijenga sijui kule hawajalipa hela zao miezi 4, miezi 6, ipoje?
Swala la Idi ni changamoto yake mwenyewe jinsi ya kumanage watu wake. Sisi hana madeni kwetu, hana madeni kwetu.
Ana madeni kwenu, amdai hawadai hata kidogo.
Sana sana tunamdai yeye, tulimuoverpay.
Kwa hiyo yeye amemlipa Idi, Idi hajawalipa.
Mm. Hajalipa watu wake.
Sasa fanya hivi, niletee taarifa za Idi, alafu tutoe taarifa kwa OCD, tumkamate kidogo akasaidie serikali namna ya kutoa kuna wafanyakazi.
Mm. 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 Okay. Sawa.
Hawezekani serikali imetoa fedha, nyie mkandarasi mmemlipa huyo kontrakta wenu, kontrakta hajawalipa wafanyakazi na wafanyakazi wako hapa na wako 70 hawajalipa.
Mm. Mm. Wafanyakazi wake. Mm.
Wanakuja kumwambia mkuu wa wilaya, sisi hatujathaminiwa. Sasa sio sawa sawa. Kwa niletee taarifa kufika kesho.
Mm. Okay.
Simu yangu ipo, nitumie kwenye simu, alafu nimtoe taarifa, tamtuma OCD na wasaidizi wangu watakuja.
Ah, sawa sawa.
Mtafute Idi. Idi mwenyewe yuko wapi?
Sijajua yuko wapi, sababu hata wenyewe tunamtafuta kwa ajili ya kuja kuclarify hilo swala. Sababu sasa wafanyakazi wanakuja hapa sasa bila kuwepo yeye mwenyewe kuclarify mbele yetu inaweza ikawa.
Tunamtafuta. Wako 70, wengine wanakuja ofisini kwangu wanapanga foleni, wanasema tunamdai Idi.
Mm.